Unajibu maombi, unajibu, unajibu maombi, nakuamini Bwana, unajibu, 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 Bwana wangu, nakuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana, unajibu, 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 Bwana, Bwana unajibu, unajibu la maisha yangu, unajibu maombi yetu Baba.
Nakuamini Bwana, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana.
Bwana unajibu tunapokuomba Bwana unajibu,
Amina. Mungu wetu anajibu maombi. Mungu wetu ni mwaminifu sana na tunamwadhimisha kila majira na kila nyakati. Na kusalimu mpendwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amina mpendwa, ni wakati mzuri ambao Mungu ametupa tena katika siku kama ya leo. Mungu ametupa kibali chake ili tuweze kuliitia jina lake tena. Mungu ametupa kibali chake ili tuweze kusimama tena katika zamu zetu ili tuweze tukaliitia jina la Bwana. Amina. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu hata ya hichi kibali cha kuweza kuingia katika maombi. Ni kwa neema ya Mungu tu, ni kwa nguvu zake, ni kwa uweza wake. Neno la Mungu linasema si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana. Kwa hiyo ni kwa uwezesho wake Mungu ndio tunaweza haya yote, lakini sio kwa nguvu zetu wala sio kwa akili zetu. Kwa hiyo kila tunaposogea mbele za Mungu, kila tunakopata pumzi, kila tunapopata siku mpya, kila tunakopata kuamshwa tena nyakati za asubuhi na kurudishwa tena majumbani mwetu, na jinsi ambavyo tunaendelea kupata neema mbele za Mungu, yatupasa tuendelee kutambua ya kwamba ni yeye Mungu ndiye anayeyatenda haya na wala si mwanadamu. Amina. Kwa hiyo tusiache kumshukuru Mungu katika kila hatua. Amina. Basi mpendwa, baada ya kumsihi Mungu na baada ya kujiachilia mbele za Mungu, Mungu amenipatia neno lake pamoja na maombi ya kufanya kwa ajili ya siku ya leo. Basi kabla sijaendelea, ninaomba basi twende mbele za Mungu kwa pamoja, twende tukamshukuru Mungu, tukajikabidhi mikononi mwake, kwa sababu hatuwezi tukaenda katika safari hii bila yeye ambaye ndio kiongozi wa safari yetu, ambaye ni yeye Mungu mwenyewe, ni yeye Roho Mtakatifu. Amina. Basi twende tukamuombe Mungu. Yamkini kuna mahali tumekosea, kuna mahali ambapo tumeanguka. Tunaishi katika dunia ambayo imejaa dhambi, kwa hiyo hatuwezi tukajihesabia haki, lakini tunaweza kuzidi kwenda kumwomba Mungu kila majira na kila nyakati kwa ajili ya kuomba utakaso, ili kwamba tukayaishi mapenzi yake. Amina. Yeye Mungu tunayemwendea ni mtakatifu na sisi inatupasa pia kuwa watakatifu. Kwa hiyo ni lazima tujitakase kila majira na kila nyakati. Ninapoenda kuomba na kuomba na wewe mpendwa uombe, usinyamaze kimya. Amina. Ni Majira haya ni majira ya kumwomba Mungu, ni majira ya kumuita Mungu sana bila kukoma, kwa sababu Mungu ana jambo ambalo analifanya kwa watoto wake. Amina. Tutambue majira na nyakati ili tusije tukapitwa katika wakati huu ambao Mungu ameamua kufanya jambo kubwa kwa watoto wake. Tukaombe katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Mfalme, Mungu usiyeshindwa, Mungu wa miungu yote, Mungu ambaye tunakuadhimisha na tunaliinua jina lako na kulitukuza, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristu, muumba mbingu na nchi, ambaye hufananishwi na lolote. Tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunakuadhimisha Mungu wetu katika muda huu, maana tunatambua ya kwamba pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kibali chako, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neema yako, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya upendo wako, wema wako Bwana, hata kujihudhurisha tena katika maombi haya tunajua ya kwamba ni kwa neema yako, nasi tunakuja mbele zako kukushukuru, tunasema asante Bwana. Tunakurudishia sifa na utukufu Mungu wetu katika jina la Yesu. Tunakurudishia sifa na utukufu Baba yetu katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea shukrani za mioyo yetu Mungu. Ni wewe pekee ndio unayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Tunasema asante, tunaingia nywani mwako Bwana kwa mioyo iliyojaa shukrani nyingi, shukrani tele, kwa sababu maisha tuliyokuwepo nayo Bwana ni wewe ndio umetupea, ni wewe ndio umetusaidia, ni wewe ndio umetuangazia Bwana, wala hatujichukulii utukufu hata kidogo, kwa sababu tunatambua ya kwamba sisi pasipo wewe hatuwezi neno lolote. Tuko mbele zako e Bwana tukiomba rehema, tukiomba toba Bwana. Ninaomba msamaha kwa ajili ya dhambi tulizozitenda Bwana, kila namna ambapo tumekukosea, kila namna ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha Bwana, ninaomba unisamee, ninaomba unioshe Bwana, ninaomba unitakase Bwana, mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, mimi na spouse wangu. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, ninaomba msamaha Bwana, mimi na wazazi wangu tunaomba msamaha Bwana, mimi na kizazi changu Bwana, kizazi nilikotoka e Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, maana yako mengi ambayo ni machukizo mbele zako ukiyatizama kwetu, lakini Bwana wewe umejaa rehema na neema, nasi tunakisogelea kile kiti chako cha rehema na neema katika wakati huu. Tunaomba utusamee e Bwana, utusamee sisi pamoja na taifa letu, utusamee sisi pamoja na watu wa kwetu Bwana. Tumekukosa Bwana, tumekutenda dhambi Bwana, tumejikuta ya kwamba tumehudhuria katika kuiabudu miungu mingine pasipo kujua e Bwana. Katika familia zetu miungu mingine imeabudiwa Bwana, na wewe unasema kwamba wewe ni Mungu mwenye wivu, hatupashi kuabudu miungu mingine yoyote isipokuwa ni wewe tu e Bwana. Ninakuja mbele zako, ninasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taifa. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha e Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili yangu, kwa ajili ya kila mmoja Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba. Ninakusihi Mungu katika jina la Yesu, tunaita damu ya mwana kondoo saa hii ikapate kwenda kutuosha na kututakasa. Damu ya Yesu ikatuondolee nguvu mbaya, damu ya Yesu ikatuondolee uharibifu wa kila namna. Damu ya Yesu e Bwana ikatuoshe na kututakasa, maana imeandikwa katika Torati, karibu kila kitu husafishwa kwa damu, wala pasipo damu hapana ondoleo. Ninaileta damu ya mwana kondoo mahali hapa ikapate kwenda kutuosha na kutusafisha, ikatakase njia zetu, ikatakase hatua zetu, ikatakase mawazo yetu, ikatakase maneno yetu, ikatakase nia zetu za ndani. Damu ya Yesu ikatuoshe, damu ya Yesu ikatutakase, damu ya Yesu ikatuondolee kila nguvu mbaya. Damu ya Yesu sasa ninaita mahali hapa, ninaileta damu ya mwana kondoo sasa ikatakase mifumo yote. Damu ya Yesu ikatakase sasa, ikatakase mifumo yote, ikatakase njia zetu zote, hatua zetu zote Bwana, na kila kitu kinachotuhusu tunajitakasa kwa damu ya Yesu e Bwana. Majira haya tunakuja mbele zako, tunaita malaika wako Bwana, tunawapanga wale malaika wa ibada, tunawapanga wale malaika wa vita, tunawapanga wale malaika wa kurejesha Bwana, tunawapanga malaika katika kazi zao, katika idara zao mbalimbali. Ninawapanga malaika saa hii nikikualika na Roho Mtakatifu mahali hapa. Karibu, karibu Roho Mtakatifu, tusaidie kuomba, karibu katupe mafunuo. Tunakuomba Bwana ukapate kwenda kutujilia katika maombi yetu Bwana, tusiombe bure, lakini Bwana nawe naomba ukapate kwenda kutujilia, ukatupe kushinda katika vita tunazopigana nazo, ukatupe ushindi, kwa sababu wewe ndio unayepigana vita mwenyewe Bwana. Vita ni vya kwako Bwana, nawe Bwana ndio unayetupigania vita hivi. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kujihudhurisha, ukapate kwenda kuonekana Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Basi majira haya tunakuja mbele zako tena Bwana, ninawaleta watoto wako wote mikononi mwako, tunakabidhi ibada hii mikononi mwako e Bwana, ninakabidhi maombi haya, ninakabidhi majira haya Bwana mikononi mwako, ninakuomba ukatawale wewe mwenyewe, na ninakuja mbele zako e Bwana. Yamkini wapo watoto ambao Bwana, wapo watoto wako ambao Bwana yamkini wamerudishwa nyuma ama wamerudi nyuma kwa namna yoyote Bwana, wakauacha wokovu, ama wengine ambao hawajaokoka kabisa. Ninawaalika muda huu kwa ajili ya kukiri wewe Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao e Bwana, kwa vinywa vyao wakapate kwenda kupokea wokovu Bwana, ili tunapoendelea mbele katika maombi, tunapoendelea mbele katika kuliita jina lako, tunapoendelea mbele katika kufanya vita Bwana, ukapigane upande wetu e Bwana, katika jina la Yesu. Ninakusihi basi Bwana ukapate kwenda kutusaidia. Ninaomba kibali mbele zako, maneno ya vinywa vyetu, maombi tunayoyafanya Bwana, na sisi wenyewe tupate kibali mbele zako katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, nimeomba yote katika jina la Yesu, amen. Asante Mungu wangu. Basi mpendwa, leo tunaenda kuingia moja kwa moja katika maombi. Tutakuwa tunasoma neno la Mungu, tunapata kufafanua kidogo, halafu tunaingia katika maombi. Na leo tunaingia katika maombi ya vita. Amina. Basi sasa, kabla hatujaingia katika maombi ya vita, kabla hatujaanza kufanya maombi haya, mtiririko wa maombi haya, ili kuweza kuzuia roho za malipizi na ili kuweza kuachilia Mungu aweze akapigana upande wetu. Amina. Twende tukampokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa wale ambao hawajaokoka bado ama wale ambao waliokoka wakarudi nyuma, ninakualika saa hii. Mungu anataka kudili na maisha yako. Mungu anataka kubadilisha maisha yako. Amina. Mungu anataka kudili na roho yako, anataka uokoke. Mungu anataka tuokoke ili aweze akapigana upande wetu. Amina. Na ili tuweze tukapata ushindi. Kwa hiyo twende tukamkiri Bwana awe Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, halafu tukaendelee na maombi. Ninakualika mpendwa, tafadhali sana, karibu tukapate kwenda kuokolewa na Bwana, maana Mungu ndiye anayeokoa na Mungu ndiye anayejibu maombi na Mungu ndiye anayemjilia mwanadamu kwa ajili ya kumsaidia na Mungu ndiye anayefungua njia za mwanadamu. Amina. Mungu ndiye anayerejesha nyota ya mwanadamu ambayo imeibwa, kwa sababu Mungu amemuumba kila mmoja kwa namna na kwa jinsi ya kipekee kabisa. Mungu ndiye ambaye anatupa mafunuo mbalimbali. Una biashara unataka kufanya, Mungu ndiye atakayekusaidia, ataweka wazo ndani yako na atakusaidia mpaka ukaweza kufanikisha. Mungu ndiye anayeweka maono ndani yetu. Kwa hiyo ni Mungu yeye ndiye anayetenda, na ndio maana lazima tumlingane Mungu ili tuweze tukaishi maisha ya ushindi. Amina. Just twende tukaombe katika jina la Yesu. Karibu mpendwa, utarudia nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu na maovu yangu yote. Ninaomba unitakase dhambi zangu zote. Ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu katika maisha yangu leo, ingia katika maisha yangu leo, ubadilishe maisha yangu e Bwana. Ingia Bwana ukapate kunisaidia niweze nikaishi sawasawa na vile utakavyo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema hii ya wokovu. Naomba unipe kuishi wokovu Bwana, niondolee roho zote za kurudishwa nyuma na unisaidie Bwana niweze nikaenenda sawa na mapenzi yako. Ninaomba katika jina la Yesu, amen. Mpendwa, hongera kwa ajili ya kuokoka. Amina. Ni hatua moja kuokoka na ni hatua nyingine kuamua kuishi maisha ya wokovu. Lakini mimi ninakuomba leo na ninakusihi ndani ya Kristo Yesu ya kwamba ufanye uamuzi wa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu bila kukoma, huku ukiendelea kudumu katika maombi na katika kumwamini yeye, hakika Bwana atakujilia kwa wakati wake. Basi nitaomba katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako kwa ajili ya mpendwa huyu Bwana ambaye ameokoka leo. Ninakushukuru Mungu wangu kwa sababu wewe Bwana ndio unayetuokoa, na neno lako linasema ya kwamba liko jina moja tu linalotupasa kuokolewa kwalo ambalo ndio jina la Yesu. Nasi Bwana tumekupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunakuomba Bwana, ingia kwenye maisha yetu leo ukapate kwenda kutubadilisha, ukatusaidie Bwana, tuondolee roho zote za malipizi, roho za visasi Bwana, Zile roho zote za kurudiwa, zile roho zote za malipizi na visasi yamkini kutoka kwa mizimu Bwana, ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutuondolea yote katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu ukatusaidie, ukatuondolee roho za kurudishwa nyuma kila wakati e Bwana, bali utupe neema ya kwenda mbele. Kila vizuizi na kila kuta walizotuwekea mbele yetu Bwana zikapate kwenda kutoka, ili tukasonge mbele ndani ya wokovu Bwana, tuweze tukaishi maisha ya ushindi, tuweze tukakupendeza wewe e Bwana, na utukufu ukapate kwenda kukurudia wewe. Ninakushukuru Mungu, ninawakabidhi wote mikononi mwako. Ninakuomba Roho Mtakatifu ukapate kwenda kusema nao kwa habari ya mahali ambapo watakuwa kiroho e Bwana, na wewe mwenyewe utawahudumia sawa na vile upendavyo. Ninaomba yote katika jina la Yesu, amen, amen. Yesu ni mwema. Umeokoka mpendwa, basi ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa sababu ni yeye ndio anayetupa neema ya kuokoka na ni yeye ndio anayetusaidia katika nyakati zote na katika majira yote. Basi twende mbele za Mungu, twende tukafungue kile kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 28. Isaya sura ya 45, samahani. Isaya sura ya 45, twende tukasome mstari wake wa kwanza mpaka wa tatu. Amina. Nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Masihi, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Amina. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Ezekieli, ukifungua kitabu cha Ezekieli sura ya 28, Ezekieli, kitabu cha Ezekieli sura ya 28, tuanzie mstari wake wa 13, wa 14 na wa 15. Amina. Nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Amina. Tukiona, tukijifunza hapa, tukisoma neno la Mungu, tunajifunza hapa katika kitabu cha Ezekieli, katika hii mistari tunayosoma, tunaona ya kwamba hapa anayeongelewa ni Lucifer, ni yule shetani, ni yule malaika aliyetupwa chini, amina, aliyefukuzwa kutoka mbinguni kwa sababu ya ile roho ya uasi iliyoingia. Amina. Tunaona kwamba aliumbwa na vitu vya thamani. Tunaona uthamani mwingi ambao aliumbwa nao, aliwekwa nao tayari. Amina. Tena tunajifunza hapa kwamba yeye alikuwa ni nini? Ni kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Amina. Kwa hiyo nikwambie tu mpendwa jambo moja. Baraka za mwili ama utajiri katika mwili unapomwona nao mtu sio kigezo cha kwamba yeye amebarikiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, unielewe vizuri. Kwa sababu huyu adui yetu shetani, mshtaki wetu, anaitwa Mungu wa dunia hii. Kwa hivyo kuna nyakati nyingi ambazo tunaona akiwalaghai wanadamu, akiwaingiza katika maagano mabaya kwa kuwapa hivi vitu vya thamani ambavyo tunaona hapa ameumbwa navyo. Amina. Na ndio maana tukisoma katika kitabu cha Isaya anasema ya kwamba tutapewa zile mali zilizofichwa. Amina, zilizofichwa gizani.
Giza liko kwa shetani. Amina. Kwa hiyo ameficha vitu vyetu, vingine vimefichwa. Amina. Lakini Mungu anasema yeye atakwenda, atavunja, atapasua yale malango, atayavunja hayo malango na hayo makomeo, ili kwamba mimi na wewe tuweze tukapata hivyo vitu vya gizani vilivyofichwa. Amina. Kwa hiyo inatupasa kuendelea kumlingana Mungu kwa mioyo yetu yote na kwa nguvu zetu zote mpaka atujilie, akatupe ule utajiri mwema unaotoka kwake ambao tunaona aliwaahidia baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Amina. Mungu wa Israeli tunamuita. Amina. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo aliingia katika lile agano akasema atawabariki, na kweli tunaona baraka nyingi sana kwa baba yetu wa imani Ibrahimu. Unaona, lakini hapo hapo bado adui tunaona ya kwamba anawalaghai wanadamu kwa hivyo vitu vya thamani kwa kuwaingiza kwenye maagano mabaya. Basi sasa katika muda huu mpendwa, ninataka twende tukamwombe Mungu, tukaingie katika vita vya kiroho, twende tukafungue malango yaliyofungwa mbele yetu, na twende tukafunue kila wingu au shuka au blanketi au chochote kile ambacho kimetumika kwa ajili ya kutufunika ili tusipate kwenda kuonekana, kwa sababu tunasoma hapa ni kerubi afunikae. Kwa hiyo saa zingine unaweza ukawa una vitu vizuri sana, Mungu amekubariki sana, Mungu amekupa nyota ya kung'aa sana, yamkini wameshindwa kuichukua kuitumia, wakaifunika, wakakuvurugia tu maisha. Kila unachokifanya hauoni, hausongi mbele, kumbe umefunikwa katika ulimwengu wa roho. Wewe unaona kwamba umejipamba vizuri, uko sawa, unafanya project zako unataka kwenda mbele, lakini unajikuta mbona hauendi mbele, mbona hausongi mbele? Kumbe kwenye ulimwengu wa roho umefunikwa na kila kitu chako. Kwa hiyo hata ufanye vipi, ni mpaka tufunue kile ambacho kimefunikwa. Amina, ili tuweze tukapata kwenda kuonekana. Ni mpaka tukafungua yale malango, tukaite malaika kutoka mbinguni, tukaingia katika vita vya kiroho sasa kwenda kufungua malango yaliyofungwa mbele yetu. Amina, na twende tukapite na kufika katika baraka zetu. Basi twende tukaombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako majira haya, Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya mafunuo haya ambayo umetujalia. E Bwana, tunakwenda kufungua kila malango yaliyofungwa mbele ya maisha yetu Bwana, tunakwenda kuyafungua sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Neno lako linasema ya kwamba utafungua malango yaliyofungwa mbele yetu Bwana, tunakwenda kufungua hayo malango sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunaita malaika wale wa vita sasa washuke majira haya Bwana, wenye panga zikatazo kuwili, wale malaika wanaofanikisha njia za mwanadamu washuke sasa, wale malaika waharibu washuke sasa Bwana, katika jina la Yesu. Tunafungua malango yaliyofungwa katika jina la Yesu. Tunafungua malango ya baraka zetu, tunafungua malango ya maono yetu, tunafungua malango ya hatua zetu, tunafungua malango ya baraka zetu, tunafungua malango ya nafasi zetu, tunafungua malango ya kubarikiwa kwetu, tunafungua malango ya maendeleo yetu, tunafungua malango ya uchumi wetu, tunafungua malango katika taifa tunalokaa, tunafungua malango katika mataifa sasa katika jina la Yesu. Tunauingia ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo majira haya. Ninakwenda kufungua kila mlango uliofungwa mbele yangu katika jina la Yesu. Kila mahali walikofunga wakasema ya kwamba mahali hapa wamefunga, wakaweka makufuli, wakatoa na kafara zao, wakamwaga na damu za kafara, wakatoa na kasadaka zao za kafara. Bwana, ninaileta damu ya mwana kondoo kokote kule ambako kumeinuliwa madhabahu, ili kwamba mambo yangu yafunikwe, ili kwamba mambo yangu yafungwe, ili kwamba malango yangu yasifunguke mbele yangu. Ninakwenda kuyafungua sasa katika jina la Yesu. Ninakwenda kuyafungua hayo malango sasa. Hayo malango tunayafungua sasa. Kila lango lililofungwa mbele ya maisha yetu tunakwenda kuyafungua sasa katika jina la Yesu. Ninafungua hayo malango sasa, ninafungua hayo malango sasa. Hayo malango ya hao wapendwa tunayafungua katika jina la Yesu. Hayo malango yaliyofungwa mbele yetu ninafungua kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunalipua na kuvunja vunja sasa kila lango lililofungwa mbele yetu. Hilo lango la uchumi tunafungua, hilo lango la huduma tunafungua, hilo lango la uchumi tunafungua. Kila malango yaliyofungwa mbele yetu ninaenda kuyafungua sasa. Hayo malango ya destiny zetu, malango ya hatima za maisha yetu tunafungua hayo malango sasa kwa jina la Yesu. Ninafungua sasa hayo malango, kila malango yaliyofungwa tunayafungua sasa katika jina la Yesu. Tunafungua malango yaliyofungwa, tunafungua malango yaliyofungwa. Ninafungua sasa kwa jina la Yesu. Kila lango lililofungwa linafungua, na kila funiko tulilowekewa, kila funiko tulilowekewa, mapazia waliotufunika nayo, mashuka waliotufunika nayo, mawingu meusi waliotufunika nayo, ninakwenda kuyafunua sasa katika jina la Yesu. Ninakwenda kufunua sasa kila kitu kilichofunikwa. Wakafunika nyota zetu, wakafunika vibali vyetu, wakafunika sura zetu, ili tushindwe Kuonekana, wakafunika mikono yetu, wakafunika hatua zetu, wakafunika akili zetu, wakafunika nyayo zetu, wakafunika akili zetu. Kila kilichofunikwa katika maisha yetu tunakwenda kukifunua sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hakupenda maisha yao hata kufa. Na sasa tunakushinda ibilisi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaiachilia damu ya Yesu kokote kule ambako wamejenga madhabahu, wakasema ya kwamba hizo madhabahu watakuwa wakizitolea sadaka ili mimi na wewe tuweze tukawa tumefungwa, ili tusifunguliwe. Majira haya katika jina la Yesu ninakwenda kuiachilia damu ya mwana kondoo sasa katika jina la Yesu wa Nazareti, ile damu inenayo mema, ile damu ya agano jipya, ile damu ya mjumbe wa agano jipya, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo ninaiachilia sasa, ikapate kwenda kunena mema, ikavunje kila maagano, ikavunje kila mapatano, ikavunje kila makusudi, hayo makusudi ya giza ya kuharibu maisha yetu, ili kwamba tusiende mbele, ili kwamba tusiwe na furaha ndani ya wokovu wetu. Ninavunja hayo malango, ninafungua hayo mafuniko, kila vifuniko tulivyowekewa, kila vifuniko tulivyowekewa. Yamkini wengine wamechomelea, yamkini wengine wakazika, wakasema, wakaeka na funiko lile la zege, wakasema mahali hapa tumezika hii kondoo, lakini hii kondoo ni fulani, ili kwamba asiende mbele, ili kwamba asifunguliwe. Leo ninakwenda kufungua yote, vifuniko vyote tunakwenda kuvifungua sasa katika jina la Yesu. Tunaita malaika sasa, wale malaika wa vita watande pande zote, tunawapanga saa hii katika ulimwengu wa roho, waende kokote kule, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kokote ambako tumefungiwa, kokote ambako tumefungiwa, ninaamuru tukapate kwenda kufunguliwa. Ninaamuru hivyo vifuniko sasa vikapate kwenda kutoka. Ninaamuru hivyo vifuniko sasa vikapate kwenda kutoka. Ninaamuru hivyo vifuniko sasa vikapate kwenda kutoka. Ninafungua hivyo vifuniko, ninavifungua kwa jina la Yesu. Ninafungua hivyo vifuniko, ninafungua hayo malango, ninayafungua hayo malango katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninafungua hayo malango kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Bwana, ninakushukuru kwa sababu wewe Mungu unatenda, tena wewe Mungu ni mwaminifu. Sifa na utukufu zote ni zako. Ninakushukuru kwa sababu Bwana wewe unakwenda kutenda, tena unakwenda kutenda kwa ajili ya utukufu wako katika viwango vya juu, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Amen mpendwa. Amina mpendwa. Twende tukafungue kile kitabu cha Ezekieli. Tufungue kitabu cha Ezekieli. Sio Ezekieli tena, Zekaria. Tufungue kitabu cha Zekaria sura ya 3. Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Amina, haleluya. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Amina. Tunajifunza jambo kubwa sana hapa katika ili neno katika kitabu cha Zekaria. Amina. Tunajifunza kumbe mtu unaweza ukawa umeokoka vizuri, lakini kumbe umevaa mavazi machafu. Si ndio? Ukawa Mungu anakutumia katika viwango vikubwa tu, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho umevalishwa mavazi machafu. Kwa unakuta kuna sehemu tu unazuilika. Lakini tunajifunza ya kwamba wewe ambaye tena ndio unashindana sana na shetani, yuko hapo hapo pembeni yake nawe anashindana na wewe. Kwa unaweza ukawa lakini kumbe yuko pembeni yako hapo anashindana na wewe katika kila kitu. Alafu hapo hapo tunaona kwamba umevaa vazi chafu, vazi la uovu.
Amina, ambao tayari linakuwa ni mlango kwa ibilisi shetani. Kwa hiyo unajikuta kuna vitu ambavyo unapeleka, lakini kuna vitu ambavyo unashindwa kuvisukuma sawasawa na vile ambavyo Mungu anatarajia ama anatutarajia sisi watoto wake tufike, ama viwango ambavyo tunatakiwa tufike. Kwa hiyo sasa muda kama huu, twende mbele za Mungu, tuingie katika ulimwengu, tukafanye vita vya kiroho, tukavue mavazi ya kuzimu, tuvue mavazi ya aibu, mavazi ya kimavi, mavazi ya kunuka, mavazi ya uchafu, mavazi ya kurudishwa nyuma, mavazi ya kushindwa, mavazi ya uasi, mavazi ya kukata tamaa, mavazi ya mauti, mavazi ya magonjwa, na kila mavazi ambayo wewe unajua ni shida gani ambayo inakusumbua. Hayo mavazi ambayo unaona umevalishwa nayo, twende mbele za Mungu sasa, twende tukayavue hayo mavazi, tuyavue kabisa, ili Mungu akatuvalishe vazi jipya sasa. Amina. Akatuvalishe vazi la heshima. Amina. Akatuvalishe vazi la ushindi, vazi takatifu. Amina. Tukatoa mavazi makuukuu ambayo yanatuharibia katika ulimwengu wetu wa roho. Tunashindwa kusimama kiusahihi kwa sababu tayari kuna kitu juu yetu ambacho nini? Ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Amina. Twende tukaombe katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako majira haya. Tumelisikia neno lako, tumetambua ya kwamba kumbe tunaweza tukawa tumeokoka lakini bado tukawa tumevalishwa mavazi machafu. Kumbe bado tumevalishwa mavazi ya kushindwa, mavazi ya uharibifu wa kila namna, mavazi ya mauti, mavazi ya magonjwa. Kumbe kila kitu tunachokifanya saa zingine kinashindwa kwenda, kumbe tumevishwa mavazi ya magonjwa. Kumbe kazi zetu saa zingine zinashindwa kusonga mbele, huduma tunashindwa kupata maono, kumbe tumevalishwa mavazi ya mauti. Tunajikuta ya kwamba tunashindwa, kumbe kuna mauti ambazo zinatuotea, kumbe kuna uchafu ambao unatuotea, kumbe kuna uovu ambao unatuotea. Basi majira haya katika jina la Yesu ninauingia ulimwengu wa roho sasa, ninakwenda kuvua kila vazi la kuzimu ambalo nimevishwa. Ninavua sasa hilo vazi la kuzimu katika jina la Yesu. Ninawaita wale malaika wanaohusika na kutuvua mavazi machafu na kutuvalisha vazi jipya, wakashuke sahi, wakapata kwenda kutuvua hayo mavazi machafu, wakatuvue mavazi ya kimavi. Yamkini tunajiona tuko wasafi, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho tunanuka. Kila tunakopita kwenye ulimwengu wa roho, tunaingia katika maofisi, tunajiona tumekuwa wasafi, tumekaa smart, lakini kumbe tunanuka katika ulimwengu wa roho. Leo ninakwenda kuyavua hayo mavazi ya kunuka, hayo mavazi ya kimavi ambavyo tumevalishwa, ambayo tumenenewa katika kuzimu. Na ama agent wa kuzimu akasema ya kwamba hatutasonga mbele kwa sababu wametufunika kwa namna hiyo. Tunayavua hayo mavazi sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninavua mavazi ya kushindwa, ninavua mavazi ya kurudishwa nyuma, ninavua mavazi ya kukaa mkwama, ninavua mavazi yote mabaya, ninavua mavazi machafu, mavazi ya uonevu tunayavua sasa. Tunavaa vazi la heshima kutoka mbinguni katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninayavua hayo mavazi sasa kwa jina la Yesu, ninayavua hayo mavazi, tunayavua hayo mavazi yote sasa kwa damu ya Yesu. Bwana, ninakuomba ukayavua hayo mavazi katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninayavua mavazi yote ya kushindwa, ninayavua hayo mavazi sasa, hayo mavazi yote ya mauti, mavazi ya kimavi Bwana, uharibifu wa kila namna ninauvua sasa katika jina la Yesu. Ninavua sasa kwa damu ya Yesu, ninavua sasa katika jina la Yesu. Ninayavua hayo mavazi yote sasa machafu katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunaenda kujivalisha sasa vazi jipya, lile vazi kutoka mbinguni, lile vazi safi Bwana, na kila vilemba vya uchawi, vilemba vya uharibifu tulivyowekewa e Bwana, kila vilemba vya uharibifu Bwana tulivyowekewa e Bwana, tunakwenda kuviondoa sasa hivyo vilemba ambavyo wametuwekea, ili kwamba fahamu zetu waweze wakazimiliki wao. Tunakwenda kuondoa hivyo vilemba sasa, tunakwenda kuondoa hivyo vilemba sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, ukatuvishe kile kilemba chako kutoka mbinguni, ukatupe ule ufahamu wako kutoka mbinguni e Bwana, tulichofanyiwa katika ufahamu, tukafunikwa ufahamu, tushindwe kuelewa njia zako Bwana. Leo tunakwenda kuyavua yote Bwana, tunaenda kujiachilia mbele zako e Bwana. Wewe ndio ukapate kwenda kutawala fahamu zetu, wewe ndio ukapate kwenda kutawala anga letu, wewe ndio ukapate kwenda kusimama Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, ninakusihi ukapate kwenda kusimama mwenyewe, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, ninakusihi ukapate kwenda kusimama mwenyewe. Tunayavua yote ya uharibifu Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunayavua hayo yote ya uharibifu e Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. E Bwana, tunavua mavazi yote ya uharibifu e Bwana. Tunaenda Bwana kukipiga kile kilemba kizuri kichwani kwetu e Bwana. Tunaenda kukipiga kile kilemba kizuri kichwani kwetu e Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Ufahamu utokao kwako e Bwana, tunakataa fahamu za kuzimu, tunakataa fahamu za kuzimu, tunakataa fahamu za kuzimu, tunakataa sauti za kuzimu, tunakataa sauti za miungu katika jina la Yesu, bali tunakuomba wewe Roho Mtakatifu ndio ukapate kwenda kunena nasi, ndio ukapate kwenda kujifunua mbele yetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Na kila uharibifu tunaudondosha chini na kuuangusha chini sasa, ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu, amen. Amina. Basi sasa twende tukaondoe vizuizi kwenye njia zetu zote, vizuizi katika njia zetu zote.
Amina. Katika njia zako za utakatifu, njia za kazi, njia za biashara, njia za huduma, njia za vipawa, njia za safari, njia za ndoa, njia za maendeleo, njia za kumiliki kwako, njia za nafasi yako, njia za uchumi wako, njia za hatua zako, katika njia zako zote ondoa kila roho za vizuizi, ondoa, pasua kila vizuizi. Malaika wa vita waje sasa wakalipue chochote ambacho wamekiweka mbele yako. Vizuizi vya kila namna vilivyowekwa, vilivyonenewa, vitoke sasa, ukapate kwenda kufika kwenye mahali pa kufurahia wokovu wako. Amina. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako majira haya kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu ninakwenda kuondoa kila kizuizi ambacho tumewekewa katika maisha yetu. Vizuizi vyote ninaviondoa sasa, kila mawe tuliyowekewa katika maisha yetu, miamba yote ambayo tumewekewa katika maisha yetu, sasa tunaviondoa. Tunawaita malaika sasa kutoka mbinguni, wale malaika wenye nguvu washuke sasa, wale malaika wenye panga, wale malaika wenye masilaha kutoka huko mbinguni sasa washuke, wakapate kwenda kuondoa kila vizuizi katika njia zetu, katika jina la Yesu, katika njia zetu, katika jina la Yesu, katika njia za utakatifu wetu, katika njia za kazi zetu, katika njia za biashara zetu, katika njia za uchumi wetu, katika njia za huduma zetu, vipawa vyetu, safari, ndoa, maendeleo, kumiliki kwetu, nafasi zetu ambazo Bwana umetuachilia, katika jina la Yesu. Vizuizi vyote ambavyo tumewekewa wakasema ya kwamba hatutamiliki, ninaondoa hivyo vizuizi vyote katika jina la Yesu. Ninapiga hivyo vizuizi vyote vitoke, ninavilipua kwa moto wa damu ya Yesu, ninavilipua kwa moto wa damu ya Yesu, ninavilipua hivyo vizuizi sasa kwa moto wa damu ya Yesu, ninavilipua hivyo vizuizi sasa kwa moto wa damu ya Yesu, ninavilipua hivyo vizuizi sasa kwa moto wa damu ya Yesu. Hivyo vizuizi vyote ninavilipua kwa moto wa damu ya Yesu. Tunalipua hivyo vizuizi vyote kwa moto wa damu ya Yesu, tunalipua hivyo vizuizi vyote kwa moto wa damu ya Yesu. Na sasa tunaita chochote cha kwetu ambacho kimeibwa, tunaenda kuvirejesha sasa. Ninarejesha mikono yangu, ninarejesha fahamu zangu, ninarejesha miguu yangu, hatua zangu, ninarejesha nyota yangu, ninarejesha kibali changu, uso wangu ninaurejesha sasa, ninarejesha asili yangu kutoka mbinguni, vile ambavyo nimeumbwa, tunavirejesha vyote sasa katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, ukimkamata mwivi atarejesha mara saba. Nasi majira haya tunakwenda kurejesha kila kilichoibwa mara saba. Tunanyang'anya sasa kutoka katika ulimwengu wa roho ya shetani, tunaunyang'anya sasa kutoka katika kuzimu, kutoka kwa maajenti wa kuzimu, tunanyang'anya sasa katika jina la Yesu, tunanyang'anya sasa kwa damu ya Yesu, tunanyang'anya sasa ni katika jina la Yesu, tunanyang'anya kila kilicho cha kwetu, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Ninayaomba yote katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kufungua kila milango, e Bwana, kila malango yaliyofungwa mbele yetu, milango yote yaliyofungwa mbele za watoto wako Bwana, ninakuomba Bwana ukapate kwenda kuyafungua, e Bwana, na ninakuomba ukafunue Bwana kila wingu ambalo wamefunikwa nalo watoto wako, kila vifuniko ambavyo wamefunikwa navyo watoto wako, kama ni vifuniko vya mashuka, vifuniko vya maneno, kama ni mawingu meusi Bwana, chochote ambacho wamekitumia kwa ajili ya kuwafunika watoto wako ili wasionekane, ili mambo yao yasiende, Bwana ninakwenda na kuomba ukapate kwenda kuvifunua vyote. Ninakuomba Bwana ukavue mavazi, ukawavue mavazi yote mabaya, mavazi yote ya kuzimu, mavazi yote machafu na mavazi ya uovu Bwana waliovalishwa watoto wako, e Bwana, ukawavalishe vazi jipya, ukawavalishe vazi la heshima, ukawavalishe vazi la utakatifu Bwana, katika jina la Yesu. Ninakuomba ukaondoe vizuizi vyote katika njia za watoto wako, e Bwana, na ninakuomba ukawarejeshe chochote ambacho kimeibwa kutoka kwao katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana Roho Mtakatifu ukawape mafunuo Bwana, wakaendelee kuomba Bwana, ukawape mafunuo zaidi katika haya maombi, wakaendelee kuomba Bwana, na ninakuomba Bwana katika maombi hayo ukapia ukapate kwenda kuajilia Bwana katika jina la Yesu, fahamu zao zikapate kwenda kufunguka e Bwana. Ninakusihi na ninakuomba katika jina la Yesu kwa ajili ya watoto wako Bwana, ninakuomba ukatende, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Amina. Mpendwa, utaendelea kuomba hata katika wakati wako mwenyewe, utaendelea kuomba, usiache kuomba, endelea kuomba, acha Roho Mtakatifu yeye ndio akapate kwenda kutawala, akikusaidia, maana atakusaidia, utaomba sawasawa na mapenzi yake. Amina. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ninakuombea ulinzi wa Mungu, neema ya Mungu na kila kilicho chema dhidi ya maisha yako. Amina. Nimeomba yote katika jina la Yesu, na acha Mungu mwenyewe akapate kwenda kuhusika nawe katika jina la Yesu wa Nazareti. Amina. Mungu yeye anayaweza yote. Amina. Mungu yeye ni muweza wa yote, hakuna neno lolote ambalo ni gumu kwake Mungu. Kwa hiyo simama, endelea kuomba, usiache, liite jina la Bwana, maana ndipo ambapo tunapata uzima wetu, na ndipo ambapo tunafanikiwa, na ndipo ambapo tunazidi kusonga mbele. Amina. Tuombe bila kuchoka, Tuombe katika imani. Mungu anatenda mpendwa. Nisikilize, nisikilize kwa makini. Mungu anatenda na Mungu ni mwaminifu sana. Amina. Mungu anatenda kwa majira yake. Mungu anataka kushughulika pia na wewe sana hata kabla ya mengine yote. Amina. Moyo wako upondeke pondeke unapomuona, unaposikia jina la Bwana Yesu, unapoingia kwenye kuomba, unapoingia kwenye kumtafuta, moyo wako upondeke. Hakika Mungu atajifunua kwako kwa nyakati na majira yake. Amina. Unajua nikwambie kitu mpendwa, hatuwezi kumlazimisha Mungu atutendee. Amina. Hatuwezi kumshika shati Mungu kumwambia Bwana Mungu mimi nina lazima. Kumbuka ya kwamba mapenzi yake ndio yanapaswa kutimia. Na yeye ni Mungu, si mwanadamu. Na njia zake ziko juu sana. Amina. Kwa hiyo kuna lile ambalo unaliona sana unalitaka kwa wakati huo, lakini kumbe kuna njia ambayo Mungu anataka sana uipite, kwa sababu yeye ana kusudi kubwa zaidi juu yako. Amina. Na kuombea kwa Mungu aendelee kukubariki na kukupa mafunuo zaidi katika jina la Yesu.